Uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza kuachana na mchezaji wake Tuisila Kisinda, raia wa nchini Kongo. Yanga imetangaza hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika "Thank you Kisinda." Tunamshukuru Kisinda kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya Yanga Afrika. Huyu anakuwa mtu wa tatu kwa klabu ya Yanga kutangaza kuachana naye. Alianza kocha mkuu wa klabu hiyo Nabi ama Profesa, akafuatia kocha wa magolikipa Milton, na sasa wametangaza kuachana na Tuisila Kisinda.
Wake wa mkopo mwaka mmoja ambao klabu ya Young Africans ilimchukua kutoka kwenye klabu ya RS Berkane. Ulikuwa ni mkopo ambao hauna gharama yoyote zaidi ya klabu ya Young Africans kuchangia nusu ya mshahara wa Tuisila Kisinda katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo tunamshukuru Tuisila Kisinda kwa mchango wake kutoka kwenye klabu yetu ya kipindi hiki, na tunamtakia kila la heri kwenye safari yake huko Morocco ambako anaelekea kwa ajili ya kujua hatima yake na klabu ya RS Berkane.
Na ni wazi mtamkumbuka sana, maana yeye ndio aliyewaongoza njia ya kwenda katika fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, na baada ya kufanya vile na Berkane, na amefanikiwa kuwapeleka tena wananchi na mkaondoka na medali za kutosha.
Yes, tunamshukuru sana kwa mchango wake. Amekuwa na impact yeye pamoja na kushirikiana na wachezaji wenzake kuhakikisha klabu ya Young Africans inaandika historia kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunamshukuru Tuisila Kisinda kwa experience na kwa uwezo ambao alikuwa akionyesha kwenye pitch kutoka mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa mwisho ambao alikuwa anamaliza safari yake na klabu ya Young Africans.
Na wakati Kisinda anaondoka, minong'ono imekuwa mingi sana hata katika mitandao ya kijamii kwamba pia Yannick Bangala Litombo naye yuko mbioni kuondoka. Hizi zina ukweli vipi?
Mpaka sasa hivi ninachoweza kukwambia, Yannick Litombo Bangala ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa mwaka mmoja na mwaka wake utabakia. Tunapitia ripoti ya benchi la ufundi, lakini pia tunasubiri kumpata mwalimu mpya, lakini pia tutazungumza na mchezaji mwenyewe, alafu hatima ya mchezaji huyu itatolewa. Unajua, mkataba kubakia mwaka mmoja, maana yake huyu mchezaji ni mali ya klabu na klabu ndio inakuwa na maamuzi ya aidha iendelee naye au isitishe mkataba wake. Lakini ziko moment mchezaji anaweza kupata ofa na klabu ikasikiliza ofa, pakionekana pana maslahi ya pande zote, basi klabu itamruhusu. Ila kwa sasa hivi mpaka tunapozungumza na wewe, Yannick Litombo Bangala ni mchezaji halali wa Young Africans mwenye mkataba wa mwaka mmoja.
Okay, lakini vipi kuhusiana na mazungumzo yanayoendelea kati ya Cedric Kaze pamoja na uongozi wa Young Africans? Maana tuliambiwa kwamba kuna mazungumzo yanaendelea baada ya Nabi kuondoka.
Sasa hivi mazungumzo yetu iliyokuwa nayo ni mazungumzo ya kumpata kocha mkuu. Head coach tukishampata ndio tunampa fursa professional kabisa, tunampa fursa kocha mkuu kuja kuchagua wasaidizi wake. Tutampa proposal ambayo tuko nayo, na yeye akitoa go ahead, endeleeni na mazungumzo na hawa, tutaendelea nao. Head coach ndio tunampa nafasi ya kuchagua watu gani wanataka kufanya nao kazi kwenye idara yake ya benchi ya ufundi. Hivyo ndivyo dunia yenye weledi wa football inatakiwa ifanye kazi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa chama Young Africans, uongozi wao ni makini sana, uongozi wao unafanya kazi bila mihemko. Hizi kelele ambazo zinasikika sasa hivi ni kelele za watu ambao hawana pa kushika, ni kelele za watu ambao wameumizwa sana mafanikio ambayo tumeyapata kwenye hii misimu miwili. Kwa hiyo wanatafuta kwenye kila hali namna gani wanataka tufuruge kwenye klabu yetu, lakini niwaambie wako viongozi imara, viongozi ambao wanafanya kazi kwa umakini na watatangaza benchi la ufundi zuri kabisa ambalo tunafanya kazi sasa hivi ya kumpata kwanza kocha mkuu, alafu tutaanza kutangaza wengine ambao wanafuatia kwa ajili ya kusaidia head coach kwenye shughuli zake.
Kwa hiyo status ya Cedric Kaze hivi sasa ndani ya Young Africans ni ipi, Ali Kamwe?
Nimekueleza vizuri kabisa. Sasa hivi Yanga inachokifanya ni kutafuta head coach. Head coach tukishampata yeye, tunampa nafasi kwenye dunia ya weledi wa football, tunampa nafasi yeye sasa kwa kupitia proposal ambazo tuko nazo. Yeye anatuambia kwamba nataka niendelee na fulani na fulani na fulani na fulani, au naomba nije na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo uongozi utafanya tathmini ya mapendekezo yake, lakini tutaangalia na kile ambacho tuko nacho sisi. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tunafanya kazi kwa weledi mkubwa, hatutaki kutengeneza pressure kwenye
Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa vilabu vingine na klabu ya Yanga pia kutangaza kuachana na wachezaji wake? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.